Ni kwa ajili ya watu ambao wamefunga watakapofuturu. Dhumuni la malengo yetu sisi ni kwa ajili ya kuwashika mkono ambao sio kwamba wamekuja hapa kwa ajili labda ya makosa, lakini kujifunza. Naamini watakapokuja uraiani watakuwa mabalozi wetu wazuri na watakuwa walimu wetu wazuri na ambao wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia lengo kubwa ni kumwombea mama yetu ambaye sasa hivi ni mwaka wa 3 tuko naye. Sadaka yetu basi ikawe kidogo kwamba inamsaidia kule aliko.
Mlipotoa Mungu awaongezee.
Amina, amina.
Pendo, njoo.
Tunaona kabisa mna upendo, mko sehemu ya familia yetu.
Ndio, ndio,
Maana kuingia gerezani sio kwamba ndio mwisho wa maisha.
ndio,
Njoo piga picha hapo.
Ni makosa tu, lakini ipo siku atatoka.
Kaa hapo. Simama hapo bana, lazima mwanamke awepo bana. Hivi mbona mna nani?
kweli.
Mlipotoa Mungu awazidishie,
Sasa kwa wanawake,
Amina, amina,
na sisi tunaombea baraka.
kaa hapo nao.
Tunashukuru kwa kutuletea misaada, maana tulikuwa na changamoto ndogo ndogo hizo.
amina. Ndio,
Mungu awasaidie mlikotoa, awazidishie zaidi.
amina. Asante.
Dafroza, popote ulipo, mwanamke wa shoka, tunakuelewa. Tuko na kubwa la maadui hapa.